Tukufu Islam, shetani sio kiumbe, ila shetani ni sifa ya kiumbe. Tukufu Islam, shetani sio kiumbe, ila shetani ni sifa ya kiumbe. Kwa maana katika viumbe wawili ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amewaelezea akasema, ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na wala sikuwaumba wanadamu isipokuwa kwa lengo moja, kwamba wapate kuniabudu. Kwa maana hili ndio lengo pekee ya Allah Subhanahu wa Ta'ala la kuwaumba wanadamu na kuwaumba majini. Kwa maana katika ushetani vile vile ndani yake wapo hawa viumbe wawili, aidha wanadamu au akawa jini. Minal jinnati wan nas, miongoni mwa majini na wanadamu. Ndipo sehemu ambayo ama ndiyo katika wale ambao wanaopatikana katika mashetani, wanadamu au majini. Kwa maana shetani sio kiumbe, bali shetani ni sifa ya kiumbe, au mwanadamu au awe jini. Kwamba akiwa na sifa za kishetani, basi yeye atakuwa ni shetani bila kujali ni nani. Kwa mfano, akatokea mtu akawa anashawishi watu wafanye uhalifu, kuwapiga watu, kuwaibia watu, au kupola vitu vya watu, au akawa anashawishi watu wafanye uzinifu na hali kadhalika na mengineyo. Kwa maana huyu atakuwa ni shetani, kwa sababu tayari akishatoka katika hali ya wema na kuhamia katika hali mbaya. Ashaitanu yaamurukum, shetani yeye anaamrisha kazi yake alfahshai wal munkar, machafu machafu yale makubwa au dhaya madogo madogo. Kwani huyu ni shetani yote ambaye anaamrisha mambo mabaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni shetani. Kwa hiyo hii ndiyo sifa ama ndiyo tabia ya kiumbe ambaye anaitwa shetani, awe mwanadamu au awe jini. Kwa maana shetani si kiumbe ambaye labda ana sifa kuwa na jicho moja au anatembea na mguu mmoja au anakuwa anapaa. Sio hivyo, bali shetani ni sifa ya kiumbe ambaye mwanadamu au awe jini. Watukufu wa Islam, shetani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani sana, na shetani hakuanzia hivi leo. Tokea zama za baba yetu Adam alayhi salam, shetani alifanya vitimbi vingi sana dhidi ya Nabii Adam alayhi salam. Nabii Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwekea maisha yake kuishi peponi, shetani akaja akamshawishi Nabii Adam alayhi salam, na hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtoa Adam kutoka peponi na kumleta hapa duniani, si vingine isipokuwa ni kwa sababu ya shetani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Adam na mke wake Bibi Hawa kwamba la taqraba hadhihi shajara, huu mti huu Adam na Hawa msiusogelee mti huu, mtakuja kuwa nyinyi wenye kupata hasara. Lakini shetani akaja akawashawishi, akausogelea ule mti na wakala tunda lake. Baada ya pale Nabii Adam na mke wake Bi Hawa wakawa uchi, hawana kivazi.
Kwa sababu gani? Shetani kawashawishi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, amanahakuma, je, sijakatazeni nyie antilka shajara, kusogelea mti huo. Kwa Nabii Adam alayhi salam akafanya toba mbele ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Qur'an kasema fatalaqa Adam min rabbihi kalimatu fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Nabii Adam alikutana maneno kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, akatubia kwa Mola wake na Allah subhanahu wa ta'ala akaipokea toba Nabii Adam alayhi salam. Hayo maneno yenyewe yalikuwa ni maneno gani ambayo Adam alikutana nayo? Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndiyo maneno ambayo Nabii Adam alayhi salam alikutana nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Allah alimwambia Nabii Adam kwamba Adam, ongea maneno haya ili nikusamehe. Ndio akasema rabbana dhalamna anfusana, ewe Mola wetu, hakika sisi tumezidhulumu nafsi zetu, wa lam taghfir lana, ikiwa kama haujatusamehe sisi, watarhamna, na pia haukutuonea huruma, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa katika wale ambao waliopata hasara, yani tutakuwa katika watu wa motoni. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah akasema na akakubali toba yao, akaikubali toba ya Nabii Adam alayhi salam na akamsamehe yale madhambi yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala Nabii Adam alayhi salam alimtoa peponi kumleta duniani kwa msamaha ambao aliyopata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Adam peponi katoka kama ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili apewe msamaha na Mola wake. Kwa Nabii Adam akaja hapa duniani na hatimaye kuzaa vizazi ambavyo mpaka hivi leo tuko hapa duniani. Asili yake ni shetani ndiye ambaye aliyesababisha yote haya kutokana na uadui ambao baina ya wanadamu na shetani. Tunaposema wanadamu tunakusudia kiumbe aliyekuwa mwema, ndio anaitwa mwanadamu, kiumbe aliyekuwa mwema. Ila kiumbe aliyekuwa shetani atakuwa anaitwa shetani bila kujali ni mwanadamu au ni jini, kwa sababu ukichukua kwamba kiumbe aliyekuwa mwema ndio anaitwa mwanadamu, tuchukue aya Qur'an tukufu, Nabiyullah Yaqub alayhi salam alipoambiwa na mwana wa Yusuf, ya abat inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Nabii Yusuf alayhi salam alimwambia baba yake Yaqub alayhi salam, nimeona mimi katika usingizi kwamba nyota 11 zinanisujudia. Sasa baba yake akamwambia, ya bunayya, e mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, ndoto yako siwahadithie ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi hawa, watakufanyia uadui, uhasama. Kwa sababu gani? Inna shaitana lilinsani adu mubin, kwa sababu mwanadamu kwa shetani ni adui mkubwa sana. Shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa sana, kwa maana ndugu zake Yusuf walikuwa ni mashetani kutokana na mambo ambayo waliokuwa nayo. Kusaliwa wamezaliwa hali ya kuwa ni wanadamu, lakini sababu ya sifa zao zinapelekea wao wakawa mashetani. Na Yusufu alayhi salam, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio akamwita mwanadamu. Kwa sababu gani? Nabii Yusufu alikuwa mtu mwema. Kwa maana anayekuwa mwema anaitwa mwanadamu, na anayekuwa ibilisi shetani ataitwa shetani.
kulingana na sifa ambazo alizokuwa nazo. Watukufu wa Islam, shetani kiumbe ambaye ni mbaya sana mbele ya mwanadamu, na kubwa zaidi ama jambo ambalo takiwa kwa wanadamu wote kupambana na shetani laanatullahi alayhi. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote huwa mambo yake anafanya vitu viwili viwili, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba mwanadamu na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba jini, akaumba jinsia ya kike na jinsia ya kiume, akaumba mbingu na ardhi. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka jua na akaweka mwezi. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka wale waliokuwa wema na akaweka waliokuwa wabaya. Kwa maana ile upinzani iweze kupatikana katika hawa wawili, kati ya kiumbe aliyekuwa mwema na kiumbe aliyekuwa mbaya. Kwa maana kiumbe aliyekuwa mwema ili aweze kufaulu ni lazima akabaliane na upinzani kutoka kwa shetani. Ndio bana akawa makafiri na wengine Allah akajalia akawaweka Waislamu. Sasa yeyote ambaye atakuwa hana sifa za kulingana na tabia na mwenendo wa Nabii Ibrahim alayhi salam, huyu atakuwa anaitwa ni shetani. Yeyote ambaye hafuati mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Uislamu, huyu atakuwa anaitwa shetani. Kwa maana shetani anapigana katika upande wake wa Ibilisi, na aliyekuwa mwema Muislamu mcha Mungu anapigana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akasema, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut faqatilu awliya ash-shaytan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wale waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na wakafuata vitendo kikamilifu, Allah anasema hawa wanapigana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wasimamishe sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao waliokufuru wao wanapigania njia ya shetani ili waweze kusimamisha shetani katika ulimwengu. Na hivi leo tunaona watu hivi leo kuna wengine ambao wanajiita Freemason kwamba wao kwamba ni watu ambao kwamba wanajiwekea kwamba wao riziki wanaivuta wao kwa njia zao watakavyo, lakini riziki mtoaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah man yashau, Mwenyezi Mungu anampa riziki yule ambaye amtakaye kwa uwezo wake. Lakini wao hivi leo wanasema kwamba wao ndio wanaogawa riziki, kwamba wanawapa watu utajiri, wanawapa watu, wanawapa nuru na kuwapa kila aina ambacho wao wanachokihitajia. Kwa sababu gani? Hawa ni mashaitani ambao tayari ishamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile wanawashawishi wenzao vile vile waweze kuingia katika njia zao, katika taratibu zao. Wale ambao wanaopigana kuipiga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku zote wa shetani lazima ashindwe kupambana nao. Lazima watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah awape nusra na awape ushindi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, Anasema wakana alaina wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, imekuwa ni haki kwetu sisi kwa waumini ama kuwa nusuru waumini ambao tayari washamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah wananusuru waumini wake kutokana na kila aina ya sababu za shetani na kila aina ya nguvu za shetani. Lakini wale ambao wao wako legelege, hawana imani thabiti, lazima shetani atawachukua na kuingiza katika mkondo wake. Istahawadha alaihim shaitan fa ansahum dhikra Allah ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitani humul khasirun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tu hawa shetani kesha wazidi nguvu, kisha washawishi vya kutosha na akawaweza. Fa ansahum dhikra Allah, wakasahau kumsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakasahau sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wakanafuata sheria ya shetani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema hawa ni kundi la shetani, na hakika kundi la shetani kundi ambalo ni kupata hasara. Wana Waislamu tushikamane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, usiende ubavu wa pili wa shetani, kwa sababu shetani ni kiumbe mbaya sana kwetu sisi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuelezea. Watukufu Islam, kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema mtu yeyote ambaye atakufuata kumfuata shetani, fa inna dhilluhu wa yahdihi ila fa inna dhilluhu wa yahdihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala asema yeyote ambaye atakimfuata shetani, fa inna dhilluhu, hakika huyo shetani atampoteza, wa yahdihi ila adhabi sa'ir, na atampeleka yeye kuingia katika adhabu kali, yani moto ambao unaitwa sa'ir, kwa sababu kumfuata shetani.